Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzuri wa kumtumikia Mungu ndio ujumbe wa somo letu la leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Tuombe. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 1 siku ya kwanza ya mwaka 2019. Kuona mwaka mwingine ni neema, umetupa neema. Nasi tunajua ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kung'aa kwenye kila eneo kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tumesoma maneno yako matakatifu. Umesema kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Kwa Roho yako Mtakatifu Bwana, utusaidie kufafanusha maneno yako asubuhi ya leo, tuyaelewe na maandiko, asiwepo kutoka hapa bure, maana huu ndio uzima wetu. Umesema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, siku za ujana wako, kwa sababu kuna siku mbaya. Kwa maana nyingine, siku za ujana ni siku nzuri, sababu Biblia inasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kumbe siku za ujana ni siku nzuri, lakini siku mbaya zinakuja. Na kwa tafsiri rahisi, kama siku za ujana ni siku nzuri, basi siku za uzee ni siku mbaya. Ni siku mbaya. Kama siku za ujana Biblia inazielezea kwamba ndio siku za kumkumbuka Mungu na ndio siku nzuri, basi siku mbaya ni siku za uzee. Sio kwa kuwa utakuwa mgonjwa, sio kwa kuwa utakuwa hauna nguvu, bali kwa sababu siku za uzee utakuwa umekaribia kuondoka hapa duniani. Wanasema kwa kadiri unaishi ndivyo ambavyo unalisogelea kaburi lako. Huo ni ukweli usiopingika. Rafiki yangu na kaka yangu wa kiroho anaitwa Mwalimu Dickson, huwa na usemi ambao huwa naupenda sana. Huwa anasema maisha ni siku moja moja nyingi ambazo mtu anaziishi duniani. Maisha ni siku moja moja nyingi ambazo mtu anaziishi duniani. Kwa hiyo unapochezea siku moja, umechezea maisha. Kwa sababu siku moja inapopungua, maana yake kulielekea kaburi lako tayari umeshapiga hatua ya siku moja kulielekea kaburi. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati mzuri kumtumikia Mungu, kwa sababu wakati wa uzee ni wakati ambao tayari umeshalisogelea kaburi kwa kiwango cha kutosha, cha kutosha kabisa. Pamoja na miaka ambayo Mungu ameisema kwamba utaishi, lakini ukweli huu haubadiliki. Haubadiliki. Ninamshukuru Mungu kwa sababu asilimia kubwa ya Ya IDE ni vijana. Vijana wa baba na wababa nao ni vijana pia. Mtu ambaye IDE ana umri mkubwa kuliko wote ni mchungaji wa Geita. Yeye anakimbilia miaka 50. Nilikuwa naongea naye juzi, anawasalimia sana. Yeye anakimbilia miaka 50 na amesema mwaka huu lazima aje. Lakini pia na yeye bado ni kijana. Bado ni kijana kwa sababu kibibilia bado hajafikia umri wa uzee huyo. Bado ni kijana. Kwa hiyo hata yeye ana wajibu wa kumtumikia Mungu kwa bidii sana. Kwa hiyo wakati tulionao ni wakati wa kumtumikia Mungu sana. Huwa ninashangaa kuona vijana wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Wanatumika kwa ulegevu. Kwa mfano, kukesha sio sababu ya kutokuja ibadani. Sawa sawa, eh? Au kuwa na shughuli nyingi sana sio sababu ya kuto kumtumikia Mungu. Shughuli nyingi hazikufanyi usimtumikie Mungu. Sawa sawa. Chochote ambacho unakipa kipaumbele kwenye maisha, hicho kitu kinakuwa Mungu wako. Niliwafundisha hilo somo, nikamwambia chochote ambacho kinakula muda wako wa kutosha, hicho kitu kinageuka na kuwa Mungu wako. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akawa anafanya akakosa muda kabisa wa kumwabudu Mungu. Sio Jumapili, sio Jumaa ngapi. Hata muda wa kuomba hana, muda wa kusoma neno hana. Hicho kitu tayari kimekuwa Mungu. Kama ni biashara, hiyo biashara imekuwa Mungu. Kama ni ajira, hiyo ajira imekuwa Mungu. Kama ni elimu, hiyo elimu imekuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kipindi cha ujana ambacho binadamu anakipitia, ndio kipindi ambacho Mungu anatazamia huyu mtu aanze kumtumikia. Na ndio maana una heri wewe ambaye umeokoka kabla haujaanza kung'oka meno na kuota mamvi. Mzee mmoja ambaye aliokoka uzeeni alisema, laiti ningeokoka nikiwa kijana enzi zile, ningemtumikia Mungu sana sana. Lakini tayari ameshazeeka, anakumbuka ujana wake kwamba alikuwa anakunywa pombe, alikuwa ni muhuni tu, alikuwa amheshimu Mungu. Anasema laiti ningeokoka wakati nikiwa kijana mdogo, ningemzalia Mungu matunda sana. Na hakukaa muda mrefu akawa anafariki. Hakumaliza miaka miwili kwenye wokovu akawa anafariki. Ngoja nikwambie faida za kumtumikia Mungu kwenye ujana. Unapomtumikia Mungu kwenye ujana, unajitengenezea taji mbinguni. Kuna tofauti kubwa ya mtu ambaye ameanza kumtumikia Mungu akiwa kijana mpaka anazeeka na mtu ambaye anakuja kuokoka akiwa mzee, alafu akamtumikia Mungu kwa muda mchache, alafu akawa anafariki. Mtu ambaye ameanza kumtumikia Mungu akiwa kijana, mtu huyu anajitengenezea mazingira makubwa ya taji inayong'aa sana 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 sana, kwa sababu anaanza kutumika akiwa kijana, anaendelea akiwa kijana, anakuwa mpaka anafikia utu uzima fulani, mpaka anaanza kuingia uzee, mpaka anakuja kuwa mzee, mpaka anaanza kutembea baba mkongojo, bado anamtumikia Mungu. Siku moja Mzee Kulola alikuwa anahubiri mkutano pale Dar es Salaam, aliongea kitu kimoja ambacho mimi kwa wakati ule kilinishtua kidogo. Akasema, nikifika mbinguni nitamwambia Yesu nilipe. Nilipe. Yuko serious, anasema nitamkazia macho Yesu. Nitamwambia Yesu nilipe, nipe mshahara wangu, nilipe taji yangu. Nilikutumikia tangu ujana, tangu nikiwa kijana nilikutumikia wewe.
Flora alianza kumtumikia Mungu kabla hata hajaoa. Enzi hizo akiwa AIC. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ujana wangu wote nilikupa wewe. Sijui anasa za kidunia, sijui. Nimehubiri injili miaka na miaka mpaka sasa ninazeeka. Natembelea fimbo, natembea, watu wananisaidia kutembea. Nipitia mateso mengi. Akasema nitaambia Yesu nilipe. Nilipe. Mungu anafurahishwa sana na utumishi wa vijana kuliko wazee. Huo ndio ukweli usiopingika. Na ndio maana shetani anatafuta vijana. Biblia inasema vijana wanazo nguvu na wamemshinda shetani. Wanazo nini? Na wamefanya nini? Wamemshinda shetani. Sio wazee. Vijana wanazo nguvu. Yohana anaandika anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Mungu anakaa ndani yenu, mna nguvu. Mmemshinda nani? Mmemshinda shetani. Kwa hiyo kumbe wakati wa kumshinda shetani ni wakati wa ujana. Wakati wa ujana. Asije akakudanganya mtu. Ukichezea ujana, umechezea lulu kwenye tundu la choo na ikadumbukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu ni mzee, ameokoka akiwa mzee, usije ukasema kwani na mimi nisingeokoka nikiwa mzee tu, nikala maisha nikafanya starehe, alafu nikafika miaka 80 ndio nikaokoka kama mzee fulani. No. Ukimwona mtu ameokoka mzee, muonee huruma. Muonee nini? Muonee huruma. Ni fahari kubwa sana kuokoka ukiwa mdogo. Na ni fahari kubwa sana kumtumikia Mungu ukiwa mdogo. Biblia inasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Nalikuwa mtoto na sasa ni mzee. Mashujaa wote kwenye Biblia walianza kumtumikia Mungu wakiwa vijana. Mashujaa wote waliitikia sauti ya Mungu akiwa vijana. Musa aliitikia sauti ya Mungu akiwa kijana. Watu wengi wanadhani labda Musa aliitikia sauti ya Mungu wakati yupo kule mlimani, wakati ana miaka karibu 80. No. Musa aliitikia sauti ya Mungu tangu akiwa kijana Misri. Ile siku anampiga Misri na kumuua, ilikuwa ni ishara kwamba ameitikia sauti ya Mungu na anaanza kutafuta ukombozi wa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa aliitikia wito na akaanza kutumika tangu akiwa kijana. Kwa hiyo Mungu wakati anamtokea pale mlimani Sinai, anamwambia ninakutuma kwa watu wangu. Lile jambo halikuwa jipya kwa Musa. Ishara ndio ilikuwa mpya kwamba kijiti kinawaka moto hakiteketei. Lakini ambacho alichokuwa anaagizwa na Mungu kuenda kukomboa watu wa Mungu wa Israeli kule, ile jambo alikuwa jipya kwa sababu tayari Musa hiyo shauku alishaanza kuwa nayo tangu akiwa kijana, na ndio maana alimuua Misri. Kwa nini alimuua Misri? Kwa sababu aliona watu wake wanateswa, afu shauku ya kuokoa watu wake ikawa kubwa, akataka aanze kufanya vita wakati ule ule, na kweli akaua Misri mmoja. Akaua Misri mmoja. Ukimsoma Daudi wakati ana miaka 17 tayari ana historia kubwa ya kumcha Mungu. Kubwa ya kumcha Mungu. Mungu anaamua kumchagua Daudi badala ya Sauli. Daudi alikuwa ni kijana wa miaka 17 tu. 17 tu. Ina maana tayari Mungu alikuwa ameshampima kwamba huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Kile unachozungumza, kile unachofanya, kile unachotenda kidhihirishe kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu au kumtumikia Mungu sio kuhubiri peke yake, sio kufundisha peke yake. No. Hata kumcha Mungu ni utumishi pia. Roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Mtu anayemcha Bwana yuko tayari kufanya chochote ambacho Mungu anataka afanye. Chochote, iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe kwenye jamii, iwe kwenye taifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajiuliza ukasema sasa ikiwa ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu ni wakati wa ujana, sasa nawezaje kumtumikia Mungu? Utakatifu unaoishi na kumcha Bwana unako kuishi, tayari umeanza kumtumikia Mungu na unamtumikia Mungu. Na ndio maana ni jambo baya sana kumtenda Mungu uovu ukiwa kijana, kwa sababu shetani anakutafuta. Shetani anatafuta vijana, na anajua kwamba wenye uwezo wa kunishinda mimi hasa ni vijana. Kwa hiyo unapomtenda Mungu hila, dhambi, uovu, mabaya ukiwa kijana, Mungu anaumia. Mungu anaumia sana. Unajua Yesu alianza kumtumikia Mungu akiwa kijana wa miaka mingapi? Miaka 30. Akiwa kijana wa miaka 30 alianza huduma. Miaka 30. Miaka 30 ni kijana. Kijana mdogo, miaka 30 akaanza utumishi. Kwa nini hakuanza akiwa na miaka 80? Akaanza akiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichomsaidia pia Yesu kufanya kazi kubwa ndani ya muda mchache ni kwa sababu ya ujana aliyokuwa nao. Ujana aliyokuwa nao. Tunasoma tunaona Yesu ndani ya miaka 3.5 aliweza kufanya ukombozi. Miaka mingapi? 3.5. Leo hii tunasherehekea ukombozi kwamba Yesu alikufa msalabani tukaokolewa, lakini ile kazi hakuifanya kwa muda mrefu. Akiwa na miaka 30 akabatizwa, akaja Roho Mtakatifu, akaanza huduma. Mwaka wa kwanza huo 31, 32, 33 na nusu kamaliza kazi. Ameacha historia isiyofutika. Wakati mzuri wa kuacha historia isiyofutika hapa duniani ni wakati wa ujana, sio wakati wa uzee. Sio wakati wa uzee. Na wakati wa kuona maono ni wakati wa ujana, sio wakati wa uzee. Uzeeni utaota ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wataona maono, ndoto za wazee. Sisi ni watu wa maono. Unajua maono ni kule ambako unataka uende, umbali ambako unataka ufike. Sasa ukiwa mzee una miaka 90, uone nini sasa? Miaka 90 maana tayari umeanza kulichungulia chungulia chungulia kaburi, uanze kuona nini sasa? Lakini ukiwa kijana wa miaka 10 na 20 na 30 na 40 na una uwezo wa kuona vitu vikubwa na vikatokea kwenye maisha. Wiki mbili zilizopita nilikuwa naongea na kijana mmoja wa miaka 20 na akawa ananiambia nataka nijenge kituo cha kulea watoto yatima. Nikamwambia utajenga kwa sababu ni kijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Vijana wana uwezo wa kuwa na maono. Na Mungu anataka watu ambao wana uwezo wa kuwa na maono, wakaona mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema wakati mzuri wa kumtumikia Mungu ni wakati wa ujana.
Ni wakati wa ujana.
Sema tena, wakati mzuri wa kumtumikia Mungu ni wakati wa ujana.
Wakati mzuri wa kumtumikia Mungu Ni wakati wa ujana.
Sio wakati wa uzee.
Sio wakati wa uzee.
Sio wakati wa uzee.
Sio wakati wa uzee.
Ni wakati wa ujana.
Ni wakati wa ujana.
Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana.
Ndio.
Watu nakumbuka mimi wakati naanza kumtumikia Mungu, mimi niliitikia wito, ilikuwa mwaka 2011. Sio siku nyingi sana. 2000 na ngapi? 11 niliitikia wito. Nilikuwa kijana na bado ni kijana na ninaendelea. Huu ni wakati ambao unapofanya vizuri mbingu zinacheka, mbingu zinafurahi, kwa sababu una wakati mwingi wa kufanya vizuri. Mzee anapofanya vizuri hana muda mrefu wa kuendelea kufanya vizuri. Kijana anapofanya vizuri ana muda mrefu wa kuendelea kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ambaye anahubiri injili leo, labda wa miaka 30, ana uwezo wa kuhubiri injili miaka 50 mbele. Miaka mingapi? 50 mbele anaweza kuhubiri. Sasa kijana anayehubiri injili miaka 50 mbele, baada ya miaka 50 atakuwa ameleta kwa Yesu watu wangapi? Miaka 50. Ikiwa nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Rwebabula, Rwebabula ni miaka 30. Yaani tangu aanze kuhubiri injili mpaka sasa ni jumla miaka mingapi? 30 na pointi kadhaa. 30 na pointi kadhaa. Bado 50 haijafika. Na ameshamletea Yesu watu wengi sana. Wengi sana. Maana yake ni nini? Huyu mtu kwa Mungu ana jina kubwa, kwa sababu alianza akiwa kijana na anazeeka akiwa anahubiri injili na tayari anamletea Mungu watu wengi. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote asije akakudanganya kwa namna yoyote ile, yoyote ile, yoyote ile, mtu yoyote, mtu wa rangi yoyote, mtu wa kabila yoyote, asije akakudanganya ukaudharau ujana wako. Timotheo anaandikiwa na Paulo, anaambiwa mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Unakuta mimi huwa naenda mahali alafu nafika pale nakuta watumishi wengine wote ni wazee wazee, alafu mimi ni kijana. Unakuta wananiangalia alafu wananidharau. Biblia inasema mtu asiudharau ujana wako. Mimi mzee akinidharau mimi nitamdharau mara saba. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yeye ameshazeeka. Hawezi kuhubiri miaka 100 mbele. Mimi nitapiga miaka zaidi ya 100 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa miaka 80 hawezi kuhubiri miaka mingine 100 mbele. Ila mimi hata 30 bado nina uwezo wa kuhubiri miaka 100 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini ambacho ninamaanisha? Ninachomaanisha ni kwamba wakati wa ujana ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Wakati wa kumtumikia Mungu. Mtu yoyote asidharau ujana wako. Yeyote kutoka popote, wa kabila yoyote, wa rangi yeyote, asije akadharau ujana wako, na usikubali. Hivyo hivyo ulivyo unatosha kumtumikia Mungu. Hivyo hivyo ulivyo. Gideoni alijidharau. Alijiona ni kijana mdogo, hana lolote, hana chochote, uwezo wake ni mdogo. Mungu akamwambia, ninakutuma ukawaokoe Israeli kwa uwezo wako huo mdogo, nakutuma. Unajua Biblia inasema Mungu huwa anatumia vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Tangu zamani Mungu ni Mungu ambaye anatumia vile ambavyo vinaonekana kuwa ni dhaifu. Wakati wa ujana ni wakati ambao unaweza ukadharauliwa. Ukadharauliwa. Mimi nilikotoka ni mahali ambapo kijana unapoonekana unamtumikia Mungu unaanza kudharauliwa. Kijana unapoonekana unafanya nini? Unamtumikia Mungu, unadharauliwa. Unadharauliwa. Sasa Biblia inasema Mungu anatumia vilivyodharauliwa ili kuviaibisha ambavyo vinajiona vina nguvu. Hiyo ni tabia na desturi ya Mungu. Kwa hiyo usije ukakubali kubaki Kwenye hali ya kuto kujiona kwamba mimi ninaweza, mimi ninatosha. Mungu anakuamini sana, anakuamini sana kupita viwango vya kawaida. Na uwepo wako kwenye nyumba ya Mungu ni wa thamani sana kuliko mzee wa aina yoyote. Kuliko mzee wa aina yoyote. Mzee anaweza kaishia tu kuimba kwaya, lakini unaweza ukaenda ukafight mtaani ukaja na milioni 1 hapo ukamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzee ambaye ameshafanya kazi, amestaafu, tayari amechoka. Lakini kijana ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana kwa sababu ni kijana. Na nataka nikwambie ukweli, wakati mzuri wa kutengeneza maisha yako ni wakati wa ujana. Wakati wa nini? Wa ujana. Na hata kutengeneza maisha yako pia ni utumishi, kwa sababu unawaandalia mazingira watu ambao wanakuja mbele yako na ambao watatokea baada yako. Biblia inasema utakuwa furaha ya vizazi vingi. Tumesoma jana usiku kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60. Biblia inasema utakuwa furaha ya vizazi vingi, utakuwa furaha ya vizazi vingi. Sasa ili uwe furaha ya vizazi vingi, unaanza kuitengeneza furaha hiyo sasa. Unabadilisha mazingira wewe mwenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema natamani kuwa furaha ya vizazi vingi.
Natamani kuwa furaha ya vizazi vingi.
Sema tena, natamani kuwa furaha ya vizazi vingi.
Natamani kuwa furaha ya vizazi vingi.
Waseme alikuwepo mtu fulani
Waseme alikuwepo mtu fulani na ameacha historia fulani
na ameacha historia fulani isiyofutika kwenye maisha yetu,
isiyofutika kwenye maisha yetu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotembea mitaani, unapokwenda mahali fulani, tembea kifua mbele kijana. Tembea kifua mbele. Mimi huwa nafurahi ninapokwenda kwenye ibada mahali fulani fulani, niko na wachungaji wengine tumekaa madhabahuni, alafu mimi ni kijana au kuna kijana mwingine pale mwingine pale, huwa nafurahi sana. Nafurahi sana. Naona kumbe Mungu hata vijana tunaweza tukafanya vizuri. Inawezekana kabisa kufanya vizuri. Huwa najionea raha. Najionea furaha. Kuna vitu ambavyo utakapoanza kuvifanya kwenye ujana huu utaanza kujionea raha wewe mwenyewe binafsi. Yaani unajisikia raha. Unajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wakati mzuri wa kufanya vizuri ni wakati wa ujana. Kwa hiyo ukiweza kufanya wakati wa ujana unajisikia raha. Mzee hata kama akijitahidi kufanya vizuri kwa ajili ya Bwana hawezi kujisikia raha kama ya kijana. Kwa nini? Wakati wa uzee ni wakati mbaya. Mzee anasema, aisee, ningeweza kufanya hivi nikiwa kijana, ningefanya mara nyingi. Kipindi kile nilikuwa na pesa nyingi, nilimiliki pesa nyingi sana miaka ile. Nilitumia kwenye ulevi, kwenye anasa za kidunia, nilifanya mambo yasiyofaa. Leo hii namtolea Mungu, lakini aisee, mbona sina amani? Sina amani, sina amani. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka. Anakumbuka. Siku moja nilikutana na mzee mmoja. Yule mzee anaitwa mzee Soani. Yule mzee Dar es Salaam alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo nikawa nimeenda kumuombea. Kwenda kumuombea kule kupata historia yake, kumbe aliwahi kuwa mtu mmoja mkubwa sana. Aliwahi kuwa mtu mmoja mkubwa sana, na aliwahi kuwa na mshahara mmoja mkubwa sana. Mkubwa sana. Enzi zake alikuwa anaendeshwa kwenye gari moja la kifahari sana. Alikuwa na pesa sana. Na alikuwa jeuri. Alikuwa na dharau hata baadhi ya ndugu zake kwa sababu ya wingi wa pesa ambazo alikuwa nazo. Sasa amestaafu, amezeeka. Nikamkuta pale Hali yake inatia huruma. Anatia huruma kabisa. Nikamwangalia yule mzee, hawezi tena kufanya chochote kwenye ufalme, hawezi, ameshazeeka. Nikamwangalia, anasema mimi kijana wangu nilikuwa nina hela, nilikuwa naendeshwa, nilikuwa na mshahara mkubwa sana, mkubwa sana. Na ndugu zake wengine wanaambia hata sisi alikuwa anatudharau enzi hizo, lakini sasa amezeeka, hana chochote. Lakini angeweza kuwa kumtumikia Mungu enzi zile akiwa kijana, angejipandia mbegu njema enzi zile, na angevuna wakati wa uzee, na mbinguni angepokea taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati utafika utasema, laiti ningejua, yani ningejua, laiti ningejua, ningejua. Sasa ninge usizisubirie zitokee. Rekebisha sasa, fanya vizuri sasa. Usisubiri ninge zianze kutokea, ninge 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 ninge. Ningejua Mungu ningefanya hivi. Ningejua Mungu ningefanya hivi. Usisubirie, usisubiri kabisa. Amua kufanya vizuri sasa. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa. Wakati ni sasa. Usisubiri kesho. Kesho huwaga haifiki na haitokuja kufika. Ukifika kesho kuna kesho, ukifika kesho kuna kesho, ukifika kesho kuna kesho. Lakini sasa, Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, wakati wa ujana wangu ndio wakati wangu wa kufanya vizuri kwa ajili ya Mungu, sio wakati mwingine. Sitasubiri nizeeke, sitasubiri niwe hoi kitandani. Nitafanya vizuri sasa kwa ajili ya Mungu wangu aliyeniokoa, kwa jina la Yesu. Amen. Simama, simama juu. Simama juu hapo ulipo. Nimesema mtu yeyote asikudharau. Mtu yeyote, hata kama ana kichwa kina mvi, amehubiri miaka na miaka, asikudharau. Maadamu tu wewe mwenyewe umeamua kujitoa kwa Mungu asilimia zote. Zote. Jitoe kwa Mungu asilimia zote. Na baada ya hapo mtu yoyote asikudharau. Akikudharau, mdharau mara saba. Mdharau mara saba. Biblia inasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwa anawadharau wenye dharau. Mnafahamu hicho kitu? Ni tabia ya Mungu kuwadharau wenye dharau. Maandiko yanasema sisi ni mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kama huwa anawadharau wanaomdharau, na wewe wadharau wanaokudharau. Sio dhambi, ila tu usiwajibu, usiwatukane, ila wajue kwamba unawadharau. Anatakiwa ajue kama fulani nilimdharau na yeye siku ananidharau. Hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Lakini usianze kumdharau mtu. Nilisema usianze kumdharau mtu. Kumdharau mtu ni dhambi endapo umeanza kumdharau wewe. Lakini kama alikudharau, sawa sawa, eh? Amekudharau, amedharau ujana wako, amedharau kazi yako, amedharau biashara yako, amedharau ubinti wako, kadharau usini wako, ujana wako, kadharau nini, dawa yake na wewe mdharau tu, wala sio dhambi hata kidogo. Na mbinguni unaenda na taji utapata nzuri tu, ila fanya tu vizuri kwenye ufalme wa Mungu. Mtumikie Mungu vizuri kwenye eneo lako. Kuna maeneo mengi ya kumtumikia Mungu kokote ulipo, popote unakokwenda, kokote unakoishi, mtumikie Mungu, usije ukaacha. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu.
Sema tena, kwa jina la Yesu, nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu, sitarudi nyuma kamwe. Wakati wa ujana nilionao sasa ndio wakati mzuri wa kumtumikia Mungu, kabla hazijaja siku ambazo zitakuwa mbaya kwangu, ambazo nitashindwa kumtumikia Mungu, ambapo itakuwa tayari nimeshasogelea kaburi langu kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa ndio wakati wangu mzuri wa kufanya vizuri. Sema, ee Yesu Mwokozi wangu uliyenifia pale msalabani, nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Nitafanya kazi zako, nitakutumikia wewe, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, hata kama wakinidharau, hata kama wakinisema, sitakata tamaa. Ikiwa Daudi alidharauliwa hata na ndugu zake, lakini hakukata tamaa. Mwisho wa siku heshima ilikuja, na ndugu zake wote na taifa zima wakajua ya kwamba kuna mtu anaitwa Daudi aliyeua 10,000, shujaa wa taifa la Israeli. Na mimi nitasimama kama Daudi. Sitaangalia maneno, sitasikiliza maneno, sitaangalia dharau zao, na hazitanirudisha nyuma. Hebu sema asante Yesu kwa kuniokoa nikingali kijana. Asante sana Yesu, maana ungeweza kabisa kuniokoa uzeeni kama ulivyofanya kwa wengine, lakini mimi umenipa neema ya kuokoka nikingali kijana, na kwa ajili hiyo ninauthamini sana wokovu huu, ninauthamini sana wokovu huu, na nitakutumikia vema, nitakuzalia matunda siku zote za ujana wangu, siku zote za ujana wangu, katika jina la Yesu. Amen. Jiombee mwenyewe sasa. Mwambie Mungu asante kwa kuniokoa nikingali kijana. Mwambie Mungu asante kwa kunipenda nikingali kijana. Mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi ya kukutumikia nikingali kijana. Mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi ya kukutumikia nikingali kijana. Asante kwa kuniokoa nikingali kijana. Rabo samanta ya heke rapa sete mando heke robo samanda rabasata rapa heke manta ya heke rapa sete kaya mando rapa kaya manta ya heke. Asante Bwana, uliniokoa nikingali kijana, nikiwa kidato cha pili. Uliniokoa nikingali kijana Bwana, kingali kijana mdogo, ukaniita nikingali kijana mdogo, nami nikaitika. Uliposema nenda kafundisha watoto wangu, nami niliitika siku ile. Asante Mungu kwa neema ya kuitika nikingali kijana na kukutumikia nikingali kijana, katika jina la Yesu. Maana siku zilizo mbaya zitakuja, siku za uzee, siku ambazo furaha inakuwa ni ndogo kabisa, siku ambazo hauwezi kutumika kwa viwango vikubwa kama ujanani. Ndio maana Yohana akaandika akasema, Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda Shetani na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kumbe wakati mzuri wa kuweza kuhifadhi neno la Mungu kwa bidii na kwa uwezo mkubwa ni wakati wa ujana, sio wakati wa uzee. Ni wakati wa ujana, sio wakati wa uzee. Katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wachungaji vijana. Asante kwa ajili ya Pastor Emmanuel Dar es Salaam, kijana mdogo kabisa. Asante kwa ajili ya Pastor Lazaro Nderwa pale Tunduma, kijana mdogo kabisa. Asante kwa ajili ya wachungaji vijana. Asante kwa ajili ya Dickson Kabigumira pale Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya Ibrahimu Amas pale Kahama. Asante kwa ajili ya Nelson Karekezi pale Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya Godwin Chengura pale Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya Rupinza Emmanuel Rupinza Dar es Salaam. Rabosa Mantaya heke. Asante Bwana. Asante Bwana. Zamani tulizonazo ni zamani za kumtumikia Mungu tukingali vijana, kumzalia Mungu matunda tukingali vijana, kumtumikia Mungu tukingali vijana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutazeeka tukihubiri Injili, tutazeeka tukikuzalia Mungu matunda, tutaota mvi tukihubiri Injili, tutaota mvi tukisema Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tutaona wajukuu wetu na vitukuu vyetu, virembo na virembwekeza, tukihubiri Injili, tukihubiri Injili. Nakumbuka habari za mtumwa wako Moses Kulola, akasema nilikutumikia Mungu nikingali kijana, sikuwahi kupita kwenye maisha ya ujana uitoo ujana maji ya moto. Katika jina la Yesu alikutumikia tangu ujana mpaka uzee, mpaka analala. Katika jina la Yesu Kristo, hatutakuacha Mungu, hatutarudi nyuma, hatutakata tamaa, hatutayumbishwa nyuma kwa maneno ya waliokata tamaa, hatutarudishwa nyuma kwa maneno ya walioudharau wokovu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tutang'ang'ana A mpaka C, tutang'ang'ana A mpaka C, tutang'ang'ana mpaka mwisho, kwa sababu wewe ni Bwana uliyeahidi kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho. Ulisema kwenye Mathayo sura 28 mstari wa mwisho, nami niko pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari, nami nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Tutafanya mambo makubwa, mambo ambayo sikio alikusikia, mambo ambayo jicho alikuona, mambo ambayo uliwaandikia wakupendao, mambo ambayo uliwaandikia wakupendao, ndiyo mambo ambayo tutayatenda, mambo makubwa, mambo ambayo kila sikio litakalosikia litawasha, kila sikio litakalosikia litawasha. Ulimwambia Samueli, tazama nitatenda jambo jipya katika Israel, jambo ambalo kila sikio litakalosikia litawasha, litakalosikia litawasha. Uko tayari kutumia vijana wa sasa kufanya mambo makubwa, kufanya mambo ya kutisha kwa ajili ya ufalme wako, mambo ambayo yatabadilisha historia, yatabadilisha historia, mambo ambayo kila sikio litakalosikia litawasha, mambo ambayo hayakuingia katika mioyo ya wanadamu, hayakuingia katika mioyo ya wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote hata udharau ujana wetu, bali tutajionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu, watenda kazi tusio na sababu ya kutahayari.
Tukitumia kwa raha.